J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?
Hapa almaarufu hapa anaitwa Mfia Timu, shabiki wa Yanga, mamba kabisa hapa. Nimesikia malalamiko ya jirani zetu, lakini tuambie tu hii ndo raundi ya 7. Haya ndo maneno yake. Hatujafika hata raundi ya 15. Hii ndo ya 7. Mechi ziko 30. Kwa hiyo nahisi mtani ndo muda wake wa kuongea. Kwa hiyo nimesikia mengi sana, lakini mechi ya jana tuliangalia na nilitoa angalizo kwa mwaka huu nilipokuwa nafuatilia TFF, nilisikia waliongeza mpaka kitengo cha TAKUKURU. Kwa aina lile goli la jana, mpira unapigwa, golikipa analala anafumba macho. Kwa mujibu wa zile kamera za makachero zimeona golikipa alilala akafumba macho. Sasa TAKUKURU basi ingeanzia pale. Kweli Ihefu wana mechi 4 hajawahi kutoa sare hata na Simba, lakini ndio ushindi wa vile. Yaani hata kama wewe sio muumini kweli, wanasema wewe nini, wanaita badman. Hata kama wewe ni katili, lakini sio kama ukatili yule mwamba jana aliyonyonga mwanae Iringa na kujiposti, ajipiga selfie. Ndio kilichofanyika jana. Yaani wewe ndo beki wa kutumainiwa. Mpira uko katikati ya uwanja, piga mpira hata sawa wamebana, toa hata nje. Yuko yeye na mstari wa mwisho yuko kama hapa kama mita 5, anapiga mpira anaenda kumpa Baleke. Sio kama Baleke kakutana nao kampa Baleke mpira mguuni, afu kipa anatoka analala chini anafumba macho. Nilisikitika sana, nikagundua enzi sisi tunacheza michezo ya ngumi, mwalimu wangu aliyekuniambia ngumi ya uso ufumbi macho. Sasa alichofanya jana golikipa yule wa Ihefu alirushiwa ngumi ya uso, yeye kafumba macho. Sio kurudi nyuma au kuikwepa, yeye kafumba macho. Unategemea nini? Ndio kilichotokea kile. Sikutarajia, nilitarajia ushindi, lakini sio ushindi wa aina ile. Sababu wote walikutana hawajiwezi, ile ni watu kukamia kamia baadhi ya mechi. Kwa hiyo niliona na ile ilikuwa maandalizi ya tarehe 5. Pale ndo mtani alikuwa anajikoki. Ndo leo unaona anasifiwa huyu nani mwenye kitampi, Miquissone. Yaani leo Miquissone ndo anasifiwa kwa mechi ile. Kaperform pale. Leo Moses Phiri ndo anasifiwa kwa mechi ile. Lakini sio dhambi kumsifia mtu ambaye akakupa furaha hata japo kwa nusu saa.
Wao wana Simba wanasema kwamba wamekulipia kisasi kwa Ihefu.
Ni kweli huenda mimi sikuwa na kisasi na Ihefu. Sababu mwaka huu nilichukua kombe kwa pointi 76, si ndivyo? Unatoa pointi 3 za Ihefu, hazijanima mimi ushindi. Yaani zile pointi za Ihefu katika pointi 90 ambao ukijumlisha ukitoa zile 10 na ngapi, 14, zinabaki 76 ambazo zilizochukua nazo nini? Ubingwa. 76 78 zilizochukua nazo ubingwa. Pointi za Ihefu zilikuwepo. Kwa hiyo mimi kwenye current yangu bado Ihefu kwanza nilimdharau na nikaadhibiwa, kwa sababu kanuni ya kwanza kwa sisi tunaangalia Ottoman Bey tunaambia ni kumdharau adui wako. Kwa hiyo tuliadhibiwa kwa sababu tulimdharau adui, tukamfanyia surprise na akatufanyia surprise, likatokea lile lililotokea. Lakini Ihefu aliwachongea baadhi ya watu. Yaani baada ya kile kilichofanyika Ihefu akawa amewachongea wengine. Na aliyochongea kikubwa kabisa ni huyu anayetamba tamba anaongeongea, ambaye tarehe 5 tunaenda kufanya refresh. Tunaenda kumaliza kabisa au tata. Unajua inawezekana kweli huyu Robertinho akawa ni mwalimu kama wanavyosema wao. Lakini kweli angekuwa ni mwalimu, haya yanaendelea mtandaoni angekuwa sio kweli. Yaani Robertinho kuambiwa mechi ya Yanga ndio mechi yake ya mwisho, wao si walikuwa wamemchoka? Kama kweli walimpenda.
Ili neno hilo wasingalitaja. Yaani leo wenyewe wana Simba tukiwafuata wale kindakindaki wanakuambia mechi ya Simba na Yanga ndio Robertinho kapewa mechi hiyo. Hata wewe mwandishi unaona hii ni haki kweli? Yanga hii kila siku nasemaga hivi, Maxi Nzengeli na huyu mwenye kitampi Miquissone, nani alitaka ajifunze ligi ya Tanzania? Yaani nani akumpa muda? Huyu ndio mechi zake za kwanza. Tayari ana magoli 5. Huyu anakuja kusifiwa kwa assist. Mtu aliyekucheza misimu miwili. Sasa tunaenda wapi? Kwa kweli, kwa sababu ni wachambuzi, mi wa kwanza siamini katika kuwalaumu watu. Yaani mtu akikosea, mi siamini kumlaumu. Naamini kuongea na wewe kile ambacho naamini mawazo yako ni salama. Wewe kama unaona mchambuzi kakosea, weka fakti zako, unamlaumu mtu wapi? Yaani katika hizi hali tunazopambana nazo za huu mpira huu, Simba na Yanga, nilisikia yani, unajua wakati sisi tunakuwa, mimi niko Kondoa huko kwetu, kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Iwai alisemaga hivi, na kunukuu kipindi niko Kondoa nilikuwa nasikilizaga muziki, sasa hivi sikilizaga. Alisema hivi, mjanja mjinga akizipata wajanja mtakoma. AY kama asikia anaisikia hiyo. Mjinga akizipata wajanja mtakoma. Yaani leo Simba katoa sare na Al Ahly, anakuambia yeye dabi yake na Al Ahly. Jamani, si dhambi. Yaani wewe unatafuta nusu finali maisha yako yote. Historia inakwambia kipindi Ilala haina gorofa, Simba alia kufika finali au kuvuka hiyo nusu finali. Enzi hizo gorofa ziko Posta tu. Na kipindi hizo gorofa za Posta zinamilika na wale wa Shirazi. Si ndivyo? Kwenye historia tunaambia hivyo. Ndio hapo. Leo unaambia dabi yake na Al Ahly ambaye ana makombe zaidi ya 10. Hapa kweli hapa kuna hoja. Nyinyi waandishi mwa unauliza kwa fakti zipi? Yaani wewe umenunua basi moja la kwenda mkoani unasema sasa leo na mimi nataka nishindane na Abudi. Kweli? Na nyinyi mnaruhusu? Kweli moja umenunua sawa tukatai, lakini huyu mwamba ana mangapi? Ana gereji tu zaidi ya 30. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio kama lakini wanakosea. Aidha wenda wanasema kwa maagizo na kwa sababu ni baadhi ya maneno ya hujuma. Unajua nchi hii kuna mambo amejitokeza. Na mara nyingi naona huwa watu wakitokea wema huwa mara nyingi wanapingwa. Anaitwa engineer. Mwaka wake mmoja wa uongozi alifikisha timu finali. Mwaka wake wa pili wa uongozi anataka aje na kombe la Afrika. Sasa kuna watu hapa walikosea kauli mbiu. Na ndio hii tunasema maneno yanaumba. Alisema miaka 5 yeye ni kujipanga tu. Sasa 5 si imeisha? Sasa sisi Yanga ndo tulisema Simba miaka 5 ni kujipanga au walisema wao? Kama walisema wao wategua kwanza hiki.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?